Furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Ni sisi Tanzania yenye upendo, ni sisi Tanzania yenye amani, ni sisi Tanzania tuko vizuri, ni sisi tunalijenga taifa imara. Maamuzi mapya yenye maarifa mapya tunayaona awamu ya tano. Fikra zetu na uzalendo wetu vinalijenga taifa imara.
Halmashauri ya Wilaya Monduli. Taarifa ya uzinduzi wa ujenzi wa jengo la nyumba ya walimu 2 in 1 katika shule ya msingi Irimorijo, kata ya Monduli Juu, kijiji cha Imarete. Utangulizi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Monduli, mradi wa ujenzi wa nyumba ya walimu 2 in 1 uliibuliwa na wananchi wa kata ya Monduli Juu baada ya kuona umuhimu mkubwa wa kuwa na nyumba hii. Mradi huu umetengewa kiasi cha shilingi milioni 92,410,714. Fedha hizi ni pamoja na michango ya jamii. Nguvu za wananchi zinazotarajiwa kutolewa ni kama ifuatavyo. Moja ni nguvu kazi ambayo ni kusafisha eneo hili la mradi kwa maana ya kufyeka. Lakini mbili ni kuchimba msingi wa nyumba hii. Lakini tatu ni kuchimba choo. Nne, kutoa kifusi ndani na kujaza kifusi. Tano ni kusomba maji. Sita ni kukoroga zege na kubeba zege. Saba ni kununua kifusi au kwarukwaru kwa ajili ya kujaza ndani ya msingi. Nane ni kununua mchanga. Tisa, kununua mawe na 10 ni kokoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo nguvu za wananchi zitaanza kwanza kwa kuchimba msingi sambamba na ukusanyaji wa vifaa vingine kwa ajili ya ujenzi. Kwa niaba ya mkurugenzi wa wilaya Monduli, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha za mradi huu. Pia tunashukuru uongozi wa mkoa, wilaya, kata, kijiji na wananchi wa Monduli Juu kwa kushirikiana nasi mwanzo wa leo, yani kuibua mradi na kuanza ujenzi na mpaka utakapomalizika. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee nimshukuru Mungu kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaingia kuzungumza hili, nina kila sababu ya kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoweka mikakati ya kuhakikisha maendeleo yanawafikia wananchi. Kwa kipindi cha nyuma ilikuwa sio rahisi upate miradi kama hii ifike mpaka kwa wananchi kama ilivyo. Si kweli jamani? Si kweli? Kipindi cha nyuma tuliwahi kuona haya, lakini sasa yanakuja. Inawezekana ikawa vigumu kupokea kwetu, lakini kuna mambo ambayo lazima tukubali, maana maendeleo ni mabadiliko. Sasa maendeleo yanapokuja lazima tufikiri kama jinsi maendeleo yanavyotaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa tukio hili la leo nimesikiliza hivyo vitu viko 10, lakini 10 kuna vitu ambavyo automatically hatutakwepa, lazima tufanye. Kuchimba hapa, kutoa udongo huku ndani na kurudisha udongo mwingine ni kazi ambayo bado ni ya kwetu, si kweli? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Nataka tuende vizuri pamoja. Kwa hivyo mimi nafikiri jambo kubwa ambalo tunahitaji kufanya kwanza ni kupokea mradi. Wangapi wanapokea mradi? Sijasikia vigelegele vya kina mama. Yeah.
Kuanzia Jumanne tumesema baada ya kupata kibali ofisi yako, tumetangaza Jumatatu kuanza uchangaji wa mchango shilingi 10,000 kwa kila mwananchi. Mwisho ni Jumatatu. Kwa hiyo Jumanne mpaka Jumatano tunaanza kuendelea na kuokota mawe na kuleta mchango.
Alafu Jumatano ndio tunakuja kuchimba hapa. Lingine ambayo naomba mimi, hawa watu wangu ni watu wafugaji, hawajakaa kwa namna ya kutengeneza sege kuweka pale. Kazi ya fundi hiyo. Lakini hayo mengine tutasaidiana na choo. Chimbaji wa choo bado tu ni, lakini watoe kwanza hii ya watu kupiga sege na kuweka, kwa sababu hawajui. Lakini sisi hayo mengine tutaomba ili tusaidiane. Kwa hiyo hayo mengine ni mambo ya fundi. Sasa fundi anafanya kazi gani? Kwa hiyo hayo kokoto wananchi, kokoto na wananchi mchanga nini, lakini mpaka wanapiga sege, kwa hiyo hawafanyi kazi ya maendeleo. Mimi naomba tu sasa waende waanze warudie kufanya mchakato. Hiyo ya kazi ya fundi ni kupiga sege na kutupa kwenye msingi. Kwa hiyo mimi tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo naomba tuondolee, kwa sababu hawa watu sio waelewa hiyo jambo, lakini kuna kazi nyingine ya kujitolea. Kwa mfano sasa hivi tuna kazi ya kujitolea shule ya msingi sekondari ya Sokoine. Sasa yote inatokea madarasa mawili yametokea, na imesemekana kwamba sisi vijiji vitatu tutachimba hizo nyumba mbili. Kwa hiyo bado jamii wana kazi nyingi ya kufanya. Kwa hiyo mimi naomba hiyo kazi ya sege hebu iweke pembeni kidogo. Nashukuru sana.
Hela nyingi sana. Lakini hizi baraka zinazidi kumiminika huko kwenu kwa sababu na nyinyi ni watu wa kujitolea kufanya nini? Kufanya kazi. Sawa sawa jamani. Sasa mmeambiwa habari ya TASAF. Naona watu wengine wakaanza kupata stress. Stress, unaona kama ni kazi ngumu, ni kazi ngumu. Hapa kazi hapa ni kadogo mno. Kule chini mlifanya kazi kubwa ambayo haijawahi kutokea. Kule kwenye shule kule, ile ya msingi kule chini. Ile kazi ilikuwa ni kubwa mno mlifanya. Hii kazi hapa ni kazi nyepesi, kazi rahisi sana. Kwa sababu jengo lenyewe sio kubwa la kutisha. Na hii kitu mnawaambia kwa mfano kuchimba msingi hako kama msingi hako kanachosha nini hako? Sisi vijana wa kiume sisi ambao tumekula vizuri maziwa tumekula, tunashindwa kuchimba kwa msingi hako. Haishindikani. Au sivyo? Haya, kuchimba shimo la choo hatushindwi. Kule chini tulifanya. Tulifanya jamani. Haya, kutoa kifusi. Mtu anasema kutoa kifusi. Kwanza hicho kifusi cha hapo kwa huo udongo mlionao hamkitoi. Sasa ni kwamba mnaweza kifusi kinachokuja kingine mkachanganya. Mkachanganya kwa sababu udongo wenu sio mbaya. Kusomba maji, mnasomba maji gani? Maji ndo haya. Maji ndo haya, mvua ikinyesha tu leo ameanza kuifanyaje? Hayo matanki hapo wenyewe, we have some water stored in the tanks already, right? Yes. Just from the previous rains. Hapo wenyewe kuna matanki walikuwa wananiambia tayari yana maji kwa hizi mvua zilizoonyesha juzi tu. Japo mradi haujaisha. Kwa hiyo mnaingia hofu ya maji na maji mnayo hapo. Na ndio haya yanaendelea. Mpigieni makofi. Si mnaona issue ya maji inaishia hapa. Kwa hiyo yani nikiangalia hapa naona ni kitu kwamba mwenyekiti kasema bado jamii yetu sio jamii ambayo ina uzoefu sana wa kufanya kazi ya ufundi. Ni sahihi, mimi nakubaliana naye. Kama mchanga fedha mafundi wafanye hiyo kazi, well and good. Lakini vile vile hata watakufanya hiyo kazi, wanaweza kufanya, kuna baadhi yenu hapa wanaweza kufanya hiyo kazi na wakalipwa hela hapo vile vile. Si ndivyo? Au uongo jamani? Kama nyinyi mkiamua kuchanga fedha ile ifanywe na mafundi, hapa hapa ndani kuna watu watajitolea kama vibarua na mafundi ile ibaki hapa hapa kijiji. Au uongo jamani? Si ni sawa? Mkiamua hata kule Monduli mjini pia ni sawa. Mtakapofanya nyewe wenyewe, mtakapoamua wenyewe. Lakini ukweli ni kwamba mmebarikiwa. Mna mradi wa maji wa shilingi ngapi? Mna mradi wa bwawa ule sijui bingapi? Mna mradi wa shule hapo imekamilika. Mna mradi wa maji ndio yanasambazwa. Mna mradi wa maji wa kuvuna ndio huu tumeuangalia na maji yashaanza kujikusanya huko. Mna mradi wa nyumba za walimu hapa ndio hii tumewaletea fedha, tunawaletea mkononi, tunaambia changieni 10%. Mungu awape nini kidogo kipele ili mjikune. Eti mzee, Mungu atupe nini tena? Kwani tusiseme ashare na lenga alafu tuendelee mbele tupate zaidi na za? Nataka watu washike utepe kuanzia kule mpaka kule. Sisi tutakata hapa katikati. Nataka na kina mama waje, nataka mshike utepe kule wote wote, mama baba mama baba vizuri. Mkurugenzi sio
Haya.
Emairete oye! Na kina mama wanaoimba oye!
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Amemuona mama, mama, mama. Rais wetu chama mama, mama. Amiri jeshi mkuu mama, Chisa chini kwetu anafika. Demokrasi, siasa ya kuridhisha, biashara ona zinahusika, zinampenda haki, uonevu hataki, mikopo elimu kaweka safi, mashule kwa zanati, kapinga zile kodi zote siso.